Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie pia maoni yako, nitayapitia baadaye baadaye kwenye kurasa wangu pale upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na dabi ya Kariakoo, mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa nchi wanapoweza kukutana, kila mmoja akihitaji kuweza kuweka heshima kwenye nchi yake, hususan pale anapokuwepo kiongozi wa nchi. Hapo nazungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa siku ya jana alikuwepo Mama Samia Suluhu Hassan akiweza kushuhudia mtanange huu ambao Da Young African aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuweza kuchukua pointi 3 mbele ya bingwa wa nchi. Hapo nazungumzia Simba Sport Club ambaye anahitaji mchezo mmoja tu kuweza kuhakikisha anatangaza ubingwa wake mchezo ujao dhidi ya KMC. Sasa kwenye mchezo huo ambao uliokutanisha vigogo hao wawili barani Afrika, unafahamu ubora wa klabu ya Simba uliweza kuonesha mambo mengi sana, waliupiga mwingi yani mpira, lakini bahati haikuwa ya kwao. Lakini kuna matukio ambayo yameweza kutokea kwenye mchezo huo ambao yalikuwa yameweza kuleta utata mkubwa sana, hususan kwa mashabiki wa klabu ya Simba wakiamini kwamba ushindi wa Da Young African una mafundofundo mengi sana, kwa sababu matukio ambayo yameweza kutokea ndani ya uwanja yalistahili kuweza kupewa adhabu, lakini mwamuzi akaweza yeye kuyapeta. Sasa msemaji wa klabu ya Simba hapa nazungumzia Haji Sunday Manara, yeye ameweza kufunguka baada ya kuweza kutokea matukio mawili. La kwanza lilikuwa ni tukio la kuvutwa kwa Bernard Morrison ndani ya boksi na Deus Kaseke, lakini mwamuzi akaweza kuitafsiri kwamba ni fair challenge na mwisho wa siku akapeta, lakini ilistahili kuwa ni penalty, lakini yeye akaweza kuamua kwamba ni mchezo wa kawaida. Tukio lingine la pili ni kuhusiana na bwana mdogo Dickson Job kuweza kushika ndani ya box, na kitendo hicho kinaweza kutafsiriwa kwamba ni penalty, lakini mwamuzi pia akaweza kuipeta, lakini Dickson Job aliweza kusogeza mkono wake kwenye njia ya mpira na mpira ukaweza kumgusa na ukaweza kuama. Sasa Haji Sunday Manara yeye ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona yote hayo, na kauli yake ni moja tu. Yeye ameweza kutoa tamko kuelekea shirikisho la mpira Tanzania TFF kuhusiana na waamuzi ambao wameweza kupangwa kwenye mchezo huo kuwa waweze kuwajibishwa baada ya hicho kitendo kuweza kutokea kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya wazi ambavyo viliweza kuonesha kwamba kuna upendeleo ambao umeweza kufanyika katika mchezo huo. Manara yeye anaamini kabisa kuna janja janja ambazo zimeweza kufanywa na mwamuzi ili kuweza kuwasaidia Da Young African kuweza kupata ushindi, kwa sababu kama mchezo ungeenda kihalali, anaamini kabisa wekundu wa Msimbazi wangeweza kupata mabao mawili, na kama scoreboard ingeweza kusoma hivyo, basi mchezo huo ungeweza kumalizika kwa 2-1, huku wekundu wa Msimbazi wakiweza kuibuka na ushindi. Huku Da Young African yeye alikuwa anagoma kabisa kutangaziwa ubingwa mbele yake, na yeye akaamua kuweza kusimama vyema kabisa, na mwisho wa siku mchezo kama ulivyoweza kumalizika na mnyama Simba akashindwa kuweza kutangaza ubingwa. Kwa hiyo itamuhitaji mnyama Simba kuweza kushinda michezo iliyobakia ili aweze kutangaza ubingwa kikamilifu kabisa, huku Da Young African yeye kama akihitaji ubingwa basi akamilishe michezo miwili na kumuombea wekundu wa Msimbazi Simba Sport aweze kupoteza michezo minne yote, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwa wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa nchi wenyewe wanapenda kujiita hivyo, lakini bahati haikuwa ya kwao kwa upande huu wa siku ya jana.
Ndio maana wakaweza kupata kipigo cha bao 1-0. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.